Yes, mambo vipi? I hope kila kitu kiko fresh. E bana, mitandao ina mambo mengi sana. Kuna Instagram, kuna Facebook, kuna Twitter, kuna TikTok, alafu kuna WhatsApp. Bwana, huko kuna mambo mengi yanapitika. Kuna watu wanaweka status, wengine wana view. Yes, mi kuna vitu vyangu ambavyo niko navyo hapa lakini sitaki kuongea sana. Naitwaga Fizo Mtebwa, Mr Talent TZD. Nyuma ya kamera ni Chaupol 121. Niko na mwamba hapa tunapiga zetu story kwamba waweze kujua vitu ambavyo vipo chini ya carpet ambavyo huvijui. Kama kawa.
Kama kawa harakati vipi?
Fresh unyama.
Nyama ni mwingi.
Umepoa mzee.
Amekupoa kawaida, sema kichwa changu hakijakaa poa, kuna mtu kayachanganya mwanangu.
Okay. Sasa mi bwana umepoa sana na nilitaka nijue kodi hizo. Vizingatio kuanzia chini hapo, bei gani hapa yani tuanze kwenye kiatu bei gani?
Kiatu kwanza, mimi kawaida yangu sendo sijawahi kuvaa chini ya 45. Mimi navaa 45 tunaenda juu. Ndo life yangu kwa sendo.
Kwa hiyo hapa hii sendo bei gani?
45 wanaonijua watasoma namba 45 babu.
45. Suruali hiyo
Suruali ipo 37 wanazielewa.
37.
37.
T-shirt hiyo
Tisheti bei yake ya kawaida 20.
20.
20.
Hichi kidude hapa. Vyote lazima uzingatie yani.
Asa hapa Bukujelo mwanangu. Hapa Bukujelo.
Bujelo.
Bukujelo ya.
Kofia hiyo.
Kofia 15 yani mzuri ni 15.
Hatari sana. Oya, kuna watu wanatupia bwana. Ina maana hapa tukipiga mahesabu ya haraka haraka mshikaji kapiga kama 100,000 hivi.
Ya mimi nikivaa, yani mimi nikivaa navaa laki na kwenda. Navaa laki na kwenda nikivaa yani. Chini juu navaa laki na kwenda juu.
Okay. Mara ya mwisho nakumbuka nilikuona kwenye challenge ya Totorino, ngoma fulani hivi WhatsApp. Nimekuona pale bwana, ile challenge ulikuwa umeua sana. Ilikuwa kwenye moment gani ukaamua kufanya kitu kama kile?
Challenge ya Totorino sio. Da mwanangu sema nini? Yule pale Totorino kwanza mimi sinaga mawasiliano naye. Ya sinaga mawasiliano naye, sinaga contract yoyote naye. Kozi kama mimi nilifikia kwenda kwenye challenge ya ngoma yake ile na kwenda kuonekana location kule, alikuja Bobu. Mimi na Sinyago ndo alimtuma Bobu aje atuone vijana wa Bede tukasupport nini chuma yake ile. Kozi vijana wakawa wamemwagiza kwangu, akaongea na mtu safi, familia akikubali tutaonekana.
Support card.
Kozi nani Bobu akawa amekuja kwangu, tukawa tumeongea.
Ndio.
Nikaona ni kazi ni familia. Mwenyewe naweza nikawa na business zangu nikawacheki, watu tusaidie kupromote nini maisha yaende. Kitu kama hicho. Tukawa tumeenda kule mwanangu. Tulifika kule location, tukawa tumeanza kufanya location, tulimkuta kule Nyago na familia yake yote ambao ni Kiriwibi Soshi.
Ndio.
Tukawa tumefika kule, kazi ikaanza, tulifanya kila kitu, ilikuwepo na vibe la kutosha kule.
Vibe kama lote.
Vibe la kutosha, unajua kusupport vitu. Tulimaliza, tulipomaliza kufanya location, tukawa tumefanyaje? Tukawa kwanza kule kule mwanangu kulikuwepo changamoto ya kulipiwa nauli. Makubaliano yetu sisi ilikuwa ni kwamba watulipia nauli ya kwenda, nauli ya kurudi. Sasa nauli ya kwenda walilipa poa. Kwa kurudi hivi nauli yenyewe kwanza pesa pale haijatoka. Umeona? Alafu mi ni mtu ambaye anayajua maisha. Siwezi kusema kwamba kisa imetokea mistake yoyote ile nije sasa mtaani nianze kumsambazia mtu ambaye Nyago ni 1 2 3. Mimi hizo pigo sinaga mwanangu.
Ya, sasa turudi tuje hapa. Umesema kuna mtu kakuchanganya, nikakuchakaza kichwa.
Yani
Nataka uambie watu nani kakuja. Waambie familia, ndugu zetu wanaofuatilia Alobo Vibes TV waweze kujua.
oya mwanangu, issue ni kwamba Nyago ananitukana sana. Alafu mwanangu mimi Nyago sijui ananifuatilia kwa nini mzee. Nyago ananifuatilia sana mzee. Sio leo, toka kitambo yani. Ananifuatilia sana sasa sijui ananifuatilia kwa misingi ipi, sijui ananifuatilia kwa lipi. Umeona? Yaani mshikaji tukiwepo live hapa tunapiga story wana, tunakuwa ni wana kabisa. Tukipeana migongo huko mwanangu ananisambazia vibaya. Sasa anatuma mpaka vijakazi wake kunitukana mimi.
Vijakazi wake.
Vijakazi wake wananitukana ovyo. Tumetoka kwenye location ya nani huyu Totorino. Mwanangu ilikuwepo ninaenda kumsupport Toto. Kwanza mimi Totorino nilikuwa simjui before, nilikuwa simjuaji. Nimekuja kumjua kwa kupitia nani? Bobu. Umeona location wewe nimekutana na Totorino Festival tukawa tunaongea na nikawa nimesupport kazi yake, kitu kama hicho.
Naam.
Kwa sababu mimi nilikuwa sijui kama hata ule wimbo ni wa kwake. Nilijua ni wa nani, wa Bobu, maana Bobu ndo alikuja akawa amekuja kuniomba. Umeona? Sasa mwanangu tulivyofika kule tulifanya location tukamaliza. Tulivyokuja huku baada ya siku mbili mtaani nasikia Totorino ananitukana. Sasa vijana walikuwepo kule ambao walikuwepo naye walikuja kunifikishia habari kwamba oya Totorino anafanyaje? Anakutukana.
Anakutukana.
Umeona bro? Mimi kwanza nikwambie kitu, yule Nyago mimi namzidi hela. Sijui vijakazi wake wote nawazidi hela. Amna hata huyu ameanza kunisogelea mimi. Mimi nina pesa za kuwalipa wote wale. Umeona? Kwa huyo nani Totorino anitukana sijui mimi na mazoea kuvaa nguo moja. Sijui nguo gani ya kijani, sijui na nini, nguo yenyewe mimi nishaivaa mara mbili toka nimenunua. Alafu mimi na mabegi kibao ndani. Siwezi kujisifia, watu wananijua, watu wanajua ninapopoaga. Sawa? Kozi hayo yote anamwagiza nani? Anamwagiza Nyago. Mimi mtu ambaye sijawahi kuongea naye, mfano wewe hapo. Sijawahi kuongea naye, unaanzaje kunitukana?
First time tumekutana.
Unaanzaje kunitukana sasa? Umeona? So ukija kuangalia yote anafanya nani? Anafanya Nyago. Kwa nini sasa? Sijui. Mimi sijui sababu za yeye kutumia watu kuja kunitukana bro.
Okay, labda mi kuna kitu hapa nafikiria.
Sijui.
Shai kukaaga chini na Iza akasema kuna mshikaji alimchukulia bebe yake, vitu kama hivyo. Inawezekana labda ni wewe na ikawa sababu ya wenyewe kukaa chini na kusema sema na nini vitu kama hivyo.
Mimi nakumbuka festival nakutana na Iza. Ilikuwepo maeneo ya kule sijui nilikuwepo na mwanangu mmoja yupo mjini. Tulikuwa tunakula zetu misele, nilikuwa nimekutana naye huyo Iza, alikuwepo na Dogo Zuu na Nyago mwenyewe. Sasa tupo kwenye pita pita zetu tukawa tumekutana nao. Then kuna macho ambao aliniangalia mimi sikuelewaga, afu festival mtu unakutana naye mara ya kwanza anakukazia macho. Nikawa sielewi. Baada ya hapo sasa nikaja kusikia kwamba Aiza anasema kwamba sijui mimi nimechukulia demu, sijui na nini. Mimi sijawahi kumchukulia mtu demu kwanza.
Hujawahi kuchukua.
Sijawahi kumchukua demu wa mtu mimi. Yaani kwamba niingilie mahusiano ya watu hivi, mtu safi huyu hapa akafika kavuruga mahusiano ya watu, sijawahi. Kutokea.
Lakini ni kweli upo na kazi yake,
Kazi yake nani?
bebe yake.
Mimi naongea mbele ya media, najua watu watanisikia, watu wana mimi sina demu, yani sina mke wa mtu. Sijawahi kutoka na mke wa mtu. Sijawahi kutongoza demu wa mtu, sijawahi kutoka na mke wa mtu.
Ya tuje hapa kwenye upande wa Nyago. Unajua mi mpaka saizi hata watu wanaofuatilia Alobo Vibe hawajaelewa, yani kisa ni nini, yani kisa kikuu ambacho kinasababisha Nyago Man awe anakusema na nini, yani hivyo yani.
Yaani mimi sijui ni wivu ana wivu na mimi sielewi. Yes star bro, mimi ushakusikia mimi naimba. Mimi watu hawanijui kimziki, mimi watu wananifahamu tu mimi Kenny mtu safi, mtu safi basi. Sasa mimi sijui kwa nini anaanza kunitukana. Sasa ilikuwepo ni jana kuna mtu kanipigia simu. Ananiambia tu, "Oya vipi wewe na Nyago?" Sasa mimi na Nyago safi tu, si familia. Ananiambia, "Oya Nyago anakutukana sana." Umeona? Yaani kanipigia simu asubuhi, ilikuwa mimi kawaida nazoea kuamka saa 3 saa 4. Ilikuwa saa 2 simu yake imeniamsha. Ananiambia kwamba Nyago alimpigia simu ananitukana mimi choko, mimi mbwa, umeona sina chochote. Sijui mimi nipoje, sijui mimi ananiita mtu mavi, sijui mtu nyani. Yaani ile mtu safi, yeye akabadili jina anaita mtu nyani. Umeona? Alafu ukiachana na hapo sasa uje status kwake. Yaani status kwake ananizungumzia mimi. Kafuta tu mngeziona.
Okay.
Ananizungumzia mimi, ananitukana. Umeona? Sasa mimi sijui sababu za kunitukana. Mimi nimemjibu. Na hii kitu imeniuma. Mimi sijawahi kuita media au media ikanifuata kwamba kuja kuniuliza bifu za mimi na mtu. Sijawahi kuwa na bifu na mtu mimi. Umeona?
Sasa nafasi unayo hii hapa. Tuko kamera iko pale, Nyago Man anakuona, fans wa Nyago Man wanakuona na fans wa Alobo Vibe wanakutazama. Nini ambacho unaweza kumwambia Nyago Man?
Wa kwanza Nyago hajiheshimu. Tena hii kauli nairudia. Nyago mimi nakuzidi hela mwanangu. Nakuzidi hela, wewe huwezi ukanifikia kwa maendeleo. Wewe ni msanii tu afu mchafu sana. Sasa mimi nakuzidi hela, uniheshimu, nakuzidi ujanja, nakuzidi kila kitu mpaka muonekano nakuzidi. Sasa sijui bifu unazozitafuta na mimi sizijui. Umeona? Yaani hizi salamu zimfikie Nyago. Sitaki bifu na yeye mwanangu.
Okay, sasa mtu unapoona mtu amefanya maigizo kwenye masuala ya kufa, na kufa watu wanajua ni swala fulani hivi ambalo liko very serious. Yule mtu unamchukuliaje?
Yule dogo sema ni mihangaiko ya maisha, anahangaika, anahangaikia tumbo, ana familia, anahangaikia familia yake. Inategemeana sasa kwanza, yeye si msanii.
Ndio.
Ila sema kuna katika maigizo kuna maigizo ambayo huwezi kuyafanya kwa sababu yale maigizo anakuwa analeta laana fulani kwenye life unajua. Kwanza yule Nyago hana hela. Mimi na uwezo wa kulipa vijakazi wake wote, narudia hii kauli tena.
Una uwezo wa kulipa.
Nipo serious bro, naweza kulipa vijakazi wake wote wa Nyago.
Kwa hiyo unawaita vijakazi wale.
Ni vijakazi sasa sikawaweka yeye, amewaajiri yeye, anawalipa yeye.
Feko yumo, Feko Amada.
Feko hapa ya yule mdogo wangu. Mimi sina bifu na mtu wowote, sina bifu na vijakazi wake. Mimi ambaye kanichanganya ni nani? Ni Nyago. Ni ile kwamba ananitukana, sielewi sababu ya kunitukana ni nini? Kwani anitukane? Kwani anifuatilia bro?
Okay, sawa. Mi nakuelewa. Sasa Nyagomani ana wake watatu. Ana wake wawili na kuna wa pembeni yule ambaye amemzalisha. Na saizi ametangaza kuoa, ametangaza kufunga ndoa muda si mrefu hapa. Sasa unajua watu hawawezi kuelewa unaposema kwamba hana hela.
Hana hela bro, kwani kwa nini? Ni ujana. Kwa ni ujana. Mimi naweza nikaamua hapa nikaoa mpaka 100. Kwani wanawake wewe ukija mwanamke wote yani oa, mpo kwenye mahusiano, mimi nataka kuoa, atakataa. Afu kuzaa, watu wanazaa kwa makubaliano. Mimi mwenyewe mimi nina mke. Sasa mimi na mke upo mbele. Mke wangu mimi hangaiki. Sasa mke wangu hangaiki, mwanangu hangaiki. Nimeoa kabla yake, nimezaa kabla yake. Yaani kama ni ujanja ujanja mimi nimeanza kabla yake. Namzidi kila kitu mpaka zambi namzidi. Namzidi kila kitu. Afu kwa wake wengi sio kwamba kisa na wake wengi ndio kuwa na hela. Huo uongo.
Ila
Kuna watu wanawake wanne wanne wanakula ugali na chumvi live na kuelekeza.
ana crew kubwa Nyagomani.
Akulu kubwa ndo nini bro? Hiyo kawaida, afu ni mambo ya kujiandalia tu, ni vitu vya kujiandalia kwamba mimi nataka kuwa hivi kwa hivi. Kwani kuimba nyimbo za kibembe mtu akiamka tu kichwa kimelala hivi, si unaimba, unaingia studio unaimba, huu nani huyu sijui nani Wiz Genge anaimbaje? Sema vurugu vurugu tu nyimbo inaenda.
Anakoroma.
Kwa hiyo anakoroma koroma tu, kwani nini? Sasa nataka wote tuimbe. Sisi tunawachia riziki zao, wanapata dagaa wa Mwanza, wale na familia zao basi. Mimi naridhika na ninachokipata. Sasa mimi najua ninapataje kipato changu, najua nina business gani zangu, kila mtu anajua mimi nina business nyingi zinazoniingizia hela. Kwa hiyo mimi sihangaiki. Umeona?
Ya, sasa watu wanataka kujua kitu kimoja. Ulisema Nyagomani alikuwa ni mshikaji wako, mna testi vizuri, mna chat vizuri, kila kitu yani mnafanya poa.
Bro.
Hapa unaongea vipi kuhusiana na yale, unaelewa mambo ya ushabiki na nini, kufurahia nyimbo zake, kufuatilia kazi zake na nini, utaendelea au ndio itakuwa imeisha hivi?
Kwanza mimi sijawahi kuwa shabiki wa mtu wowote hapa kambini Nyarugusu. Sijawahi, yani sijawahi kufuatilia mziki wa kambini. Sijawahi. Alafu Nyago mimi before, sio kwamba alikuwa ni mwanangu sana, ila alikuwa ni familia. Tulikutana mtaani, oya vipi sana familia, oya good good. Mpaka ikafikia stage ya yeye kufanyaje kututaka tukaonekane kwenye nyimbo yake, ni kwa sababu tulikuwa tuna mawasiliano mazuri, hatukuwahi kukorofishana before. Umeona? Kwa kama yote haya yametokea, mimi imeniuma. Unawezaje kunitukana bro mimi bila sababu yoyote unanitukana mtaani? Hebu tume vijakazi wako anitukane mimi, yani inakuwaje sasa? Yaani unataka kunishushia hadhi tu ili iweje? Umeona? Hiyo ndo sababu ya mimi kuyaongea yote haya.
Sasa unawashauri nini wasanii ambao wako Kirui? Kwa kumalizia malizia, yani una nini cha kuwashauri wale wasanii, wale unaowaita vijakazi ambao wanafanya kazi Kirui?
Kwanza ukiwa unafanya kazi na mtu usio unavamia bifu za watu, sawa? Yaani endapo bosi wako ana bifu na mtu usi yani maisha haya bro. Wanaweza akatoka kwa Nyago nikaja kuwaweka mimi. Umeona? Kozi kama Nyago ana bifu na mimi, anawatumia wao kwa kuja kunitukana mimi, waviache. Kwa sababu havina faida yoyote. Afu si wanaume. Kesho kutwa mimi na Nyago, kwanza siombi kuwa na mazoea na Nyago. Ila kesho kutwa mimi na Nyago inawezekana tukaja kuwa tena poa. Wenyewe inakuwaje sasa mbona alikuwa anatukana mtaani? Inakuwaje? Aibu. Watajirudiaje? Haiwezekani. Lakini mimi na Nyago kurudiana tu kwamba tuwe na mahusiano mazuri kama before, uongo mbaya, siwezi.
Okay, watu watajiuliza jamaa amemsema Nyagomani kwamba ana hela na vitu kama hivyo. Labda wangetaka kujua wewe business gani, yani business zinazokuweka hapa, yani zinakufanya utokelezee, upendeze, wake kama hivyo.
Au business nazo nyingi, anajua mwenyewe. Nyago mwenyewe anajua.
Waambie watu wanaofuatilia Alobo Vibe.
Mimi nimeajiri watu wengi bro. Nimewaajiri. Yaani yeye sikaweka watu pale na mimi nimewaweka watu wengi. Mimi haya matukutuku mapikipiki ninayo, nauza nguo nazo mbili za kwangu, mali yangu, sio ya familia.
Kama ngapi? Pikipiki kama ngapi? Pikipiki mbili.
Kuna watu wana mapikipiki ya familia. Sina mali za familia. Mimi mali ni za kwangu, naziendesha ninavyojisikia, na maduka ya nguo.
Maduka ya nguo
Nauza nguo za mtumba, nauza nguo ambazo ni original za kwangu.
za kwako kabisa.
Mimi nipo Karume, Kariakoo, nipo kote.
Okay, neno la mwisho kwa watu wanaofuatilia Alobo Vibe na waliosikia hii story hapa.
Ya jamaa, mimi nawapenda kwanza, afu mimi mtu safi. Mimi na si mnanijua wote. Sijawahi kuwa na bifu na mtu wowote. Hii ni first one kwanza imetokea mimi kuongea live hivi mbele za media. Sijawahi kuongea. Kama nimeongea hivi ni ile kitu ya Nyago ananitusi mitaani, mimi inaniuma.
Umeona familia. Mimi inaniuma na kwa maana nimekuja mbele ya media hapa nitoe kilichopo moyoni mwangu. Siwezi kumfuata Nyago tu kwamba tupigane mangumi, uongo. Mimi haniwezi kwa chochote kile, namzidi kila kitu mpaka dhambi namzidi, nilisema. Siwezi kumfuata Nyago live hivi siku tuanze kulumbana, sijui kwa kutupiana maneno. Kwanza mshamba hawezi kuongea na mimi. Hawezi.
Umesema maneno yote lakini mimi nataka nisikie neno moja. Washauri vijana wa Bede, neno lolote.
Vijana wa Bede kwanza anachowakubalia vijana wa Bede kwanza wanaga zile tabia za kusema, japo kuna wanafiki hapa Bede, vijana wanafiki wapo.
Washauri wanafiki hao.
Wapo masnichi wa chini chini wanaochimba chimba wapo, lakini mimi nawakubali, wapo baadhi nawakubali, na kwa ushauri unauleta wenyewe wasio watu wa kuvamia mabifu za watu, wasio watu wa kuagizwa kwa watu ili kwamba watu walumbane.
Sitaki washauri mzee.
Sawa? Sio kama hivi vijakazi wa Nyago, sio kama wameingiza. Mimi siwezi kumsupport mtu wote wa Nyago. Siwezi. Kwa sababu gani? Wanaingilia vitu ambavyo haviwahusu. Yaani ile kwamba anaagizwa na mtu anaenda, anaagizwa na mtu anaenda. Sasa inakuwaje? Jisimamie wewe mwanaume bro. Hapa Bede sidhani kama kuna mtu wote ambaye anaweza kushare habifu za mtu, hakuna. Kila mtu anajipambania life yake. Live.
Nasikia Bede kuna vijana wanapenda hapa sana.
Inategemeana, nasema mimi nahisi kila kijana anapitia hapo.
Au sio?
Kila kijana
Ila Bede imekisiri.
sema nini?
Oya,
Mimi hapa Bede kwanza mimi nahisi katika vijana ambao wana nyota saizi ya kupendwa na wanawake, hichi kijiji chetu mimi sikikatai.
Bede.
Bede, vijana wanapendwa sana wanawake. Live, yani kutokana na brand zao, mazingira yetu yamekaa vizuri. Kwa sisi sio watu wa kuhangaika na wanawake. Hatuwezi kuhangaika na wanawake, vijana wote wa Bede hatuwezi. Na sidhani kama kuna vijana ambao ni wa huko, mimi siwezi kushare demu na Nyago kwanza. Lazima nimpige chini. Na sidhani kama kuna kijana wote wa Bede ambaye anaweza akanyang'anywa demu na kijana wa huko, uongo. Labda aache. Unajua ya ndio hivyo mwanangu.
Oya, mambo ni mengi sana. Nadhani umeweza kuyasikia yale mambo ambayo nilikuambia kwamba mitandaoni kuna mambo mengi sana. Ndio haya ambayo yalikuwepo hapa na nadhani umeweza kuelewa kile kitu ambacho kimeendelea hapa. Alobo Vibes TV, nyuma ya kamera ni Chaupole 1 to 1. Mimi naitwa Gafizo Mtebwa, Mr Talent TZA. Salute.